Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mtazamaji wa Mbengo TV, tuko na Mboto Haji ambaye ni mwigizaji, mchekeshaji pia. Lakini naye ni mmoja kati ya watu ambao leo wamehudhuria kwenye siku ya mwisho kumwaga dada yetu mpendwa Maunda Zorro. Mboto, asalamu alaykum.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mzima?
Mimi niko poa, namshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Poleni na sana na msiba.
Asante, poleni na nyinyi na wafiwa wote.
Asante. Tukimzungumzia Maunda Zorro, wewe unamzungumzia kama mtu wa aina gani?
Maunda Zorro namzungumzia kama legendary. Namzungumzia kama mkongwe kwenye sanaa, mtu ambaye amepambana kwenye sanaa mpaka kufikia hapo alipofikia. Yeah.
Okay, sawa. Tumeona wewe ni mchekeshaji ambao umekuja na kuna wachekeshaji wengi ambao wamehudhuria leo. Hii inaonyesha kuwa kulikuwa kuna ukaribu baina yako au baina ya wachekeshaji na wanamuziki. Ukaribu wako wewe na Maunda ulikuwaje?
Ni rafiki tu. Wengi ambao wamekuja hapa ni kwa sababu ya ule ukaribu. Muda mwingine unaweza kukuta asiwe close na wewe, akawa close na mtu mwingine, lakini hapo hapo ikapelekea kwamba wewe ukajikuta unaenda unahudhuria kwenye msiba hivi, sio kwa sababu labda wewe alishawahi kuja kwenye msiba kwenu au vipi, lakini kwa sababu ulishawahi kusikia story zake pia kwamba da, huwa anaenda bwana, huwa anafanya hivi basi.
Okay, sawa. Ulianza kumfahamu Maunda rasmi ilikuwa lini?
Kwa kumfahamu kwa kuna nini hivi sijui, sikuwa najua kama utakuja kuniuliza swali. Nijaribu kusoma kidogo. Kama mwanafunzi akitaka kwenda kwenye mtihani huwa anasoma kabisa ili apate kujua ataulizwa swali gani na nini. Sasa kwa sababu sikuwa nikilijua ndio maana sikumbuki tu nimeanza kujuana naye lini, lakini nakumbuka tu ni muda mrefu, ni miaka mingi. Ndio maana
Inaweza ikafika hata miaka 20 labda.
kwa sababu ukizungumzia 2000, ukizungumzia mwaka 2000, mwaka 99 hivyo hadi 2003, 2004, miaka hiyo, yani mimi sikumbuki vizuri, lakini kukumbukia miaka hiyo tayari inaonyesha moja kwa moja kwamba huyu mtu alikuwa anafahamika na tumefahamiana kwa kipindi kidogo.
Okay. Kuna swala zima ambalo lipo hapa. Kuna baadhi ya watu ambao tumewaona lakini kuna wengine hawajaonekana kwenye msiba huu wa dada yetu mpendwa. Kwa upande wako unazungumziaje swala zima la wasanii au watu kushindwa kuhudhuria kwenye misiba ya watu wengine? Let's say msanii amekufa au amefariki au amefiwa na ndugu yake, sasa kutokwenda wasanii wengine.
Kuto kwenda kwenye msiba haimaanishi kwamba huyo mtu hapendi kumzika, kwa sababu bado mimi naamini kwamba kila maiti na mzishi wake. Kama angekuwa huyo mzikaji angetakiwa haswa kuwepo kwenye hayo mazishi, basi ingekuwa ni lazima angekuwepo na Mungu angefanya huyo mtu awepo tu. Lakini kwa sababu sio mzishi ambaye ametakiwa, inawezekana hata kuna misiba mingine ambayo hata mfiwa mwenyewe hakuweza kuhudhuria. Lakini watu waliliacha hilo na wakalichukulia poa kabisa. Kwa hiyo binafsi mimi niseme tusiwajadili wale ambao hawajaweza kutokea kwenye msiba, kwa sababu huwezi jua huo msiba umemkuta yuko kwenye situation gani kwa wakati huo. Mwingine labda saizi ana UTI hivi anachomwa power safe. Yuko mwingine saizi anaumwa ana malaria, yuko mwingine saizi anauguza, yuko mwingine saizi ndo anasafiri, yuko mwingine, kila mtu ana jambo lake. Kwa hiyo msiba unapotokea basi kila mtu na vile ambavyo utakavyomchukulia. Yeah.
Okay, sawa. Neno lako la mwisho kwa familia ya Maunda Zorro.
Nikizungumzia familia mimi nazungumzia hata majirani zake pia kwa ujumla. Wote kwa pamoja wale ambao wameguswa na msiba huu, kuanzia baba, mama, watoto, wajomba, sijui nani, wote majirani, marafiki, tutumie muda huu kumuombea kwa Mwenyezi Mungu. Huu ndio muda sahihi zaidi, na sio leo tu. Mara zote tukipata nafasi tumuombee kwa Mwenyezi Mungu. Tusikae tu tukawa tunalia tunalia tunalia, tutalia sana, lakini mwisho wa siku nini kinatokea? Lakini kama tukipata nafasi ya kusema tunamuombea kwa Mwenyezi Mungu, inaweza likawa ni kubwa zaidi. Umati huu na umati mwingine ambao hujaweza kufika hapa, wote kwa pamoja tukiwa tunamuomba Mwenyezi Mungu, tunamuomba Mwenyezi Mungu, tunamuomba Mwenyezi Mungu mpunguzie mazito ya kabri. Anapotangulia tu mwenzetu, tunatakiwa sana sisi ni kumuombea kwa Mwenyezi Mungu tu. Hilo ndio naamini ni kubwa zaidi kuliko kitu chochote.
Asante. Anapotangulia mwenzetu, ninachotakiwa kikubwa tukifanya ni kumwombea dua. Kwa sasa hivi kuna swala zima la kuaga mwili wa marehemu ambalo linaendelea nyuma yangu hapa kama unavyoona. Lakini Wasanii pia, ndugu jamaa na marafiki wanaruhusiwa kwenda kuaga mwili wa mpendwa wetu kwa siku hii ya leo. Hii ni Mbengo TV, endelea kuwa nasi tukujuze kila ambacho kinaendelea sasa hivi kwenye siku hii muhimu ya mwisho ya dada yetu mpendwa Maunda Zorro.
Bwana, mimi naomba au nataka kuanzisha line yako. Maana huyu binafsi.
Nyinyi wote wasanii wa binafsi mnataka kuingia katikati.
Kuingia kati
Tunawaangalia vizuri.
Basi tutakuwepo hapa kwa mzee wetu. Tusiingie katikati.
Wazee wote wanawacha nyuma kwa sababu kuingia kati. Tulikuwa wazee pamoja wote.
Tusameheane.
Mmoja mmoja
mmoja mmoja.
Sawa.
Nimemuona kwenye video.
Mbali mno.
Nakumbuka nimemuona kwenye video.
Sisi tuko, mimi niko katikati hapa na haga. Basi nitakukuta hapo mbele. Nyuma. Ndio nikaenda mbele kidogo.
Na familia ambayo ina jumla ya